Maisha yangu yainuke.
Maisha
Let my life rise.
Hey! Jesus mighty name. Unaitwa nani?
What is your name?
Unaitwa Juma. Juma, kuna mikoba ya waganga inakutafuta kwa nguvu.
The enchantment bags that are haunting you by power.
Juma,
Yes boss.
mikoba ya waganga imekufunga ndugu yangu.
Enchantment bags has bound you.
Nisaidie.
Eh?
Mtumishi nisaidie.
Ni madude ya babu zako.
Those are your forefathers' things.
Mzee, mizinga ya kwenu inakufuata jamaa wangu. Sasa mimi nifanyaje?
Mimi sihitaji.
The things from your family are tracking you.
Eh?
What should I do?
Mimi sihitaji hiyo mizimu.
Uhitaji. Sasa uhitaji wakati wanakufuata tayari.
You don't need them.
Yaani wewe toka ukiwa tumboni wanakujua.
They're already following you. Ever since you're in the womb, they knew you.
Eh?
Prophet, naomba nisaidie.
Au nikuache ukawafuatilie kwanza alafu ndio tuje kuongea.
Or should I allow you to go and
Hapana, naomba nisaidie
Eh?
follow up on them first?
Prophet. Nisaidie.
Nikusaidieje kitu usichokijua?
How do I help you on something that you do not know?
Eti nimsaidieje?
How do I help him?
Eh? Kuna uwezekano wa kusaidika na ujui?
Is it possible to be helped without knowing?
Siafuatilie kwanza mpaka ajue kwamba kwetu kuna nini.
He needs to research first and know what is happening on his family.
Be Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for
Au vipi?
Hallelujah.
Jesus.
Unaonaje ukawafuatilia kwanza, ukawaulizia mkoje, alafu sasa ndio urizike?
What do you see? You go first to research and then you're satisfied.
Hapana, siwezi fuatilia.
Ha?
Naomba nisaidie tu Prophet.
Hataki kufuatilia.
He does not want to research.
Huyu jamaa anataka kusaidika kweli?
Does he truly want to be helped?
Wangapi wanataka kuwashinda mizimu?
How many want to overcome the ancestors?
Hallelujah.
Eh? Yaani wewe
You,
hakuna kitu
there's nothing
Empty kabisa.
kinachoshikika kwako.
Empty, empty.
that you can hold
Nisaidie Prophet.
Kwa sababu moja tu,
just because of one reason.
hizi mikoba zinakujua toka uko tumboni la mama.
Kila mipango
These enchantment bags know you ever since you're in your mother's womb.
toka niko tumboni.
Toka huko tumboni wanakujua.
Ever since you're in your mother's womb, they knew you.
Prophet nisaidie.
Ha? Kwa njia pekee
So the only way
ya wewe kushinda vita vya, yaani huyu jamaa hata ukimfungua ili afunguliwe kweli ang'ae vizuri, lazima aokoke.
of you to overcome, even if you deliver him, so that he can shine, he must be born again.
Najua huwezi kuokoka kama hujui nani anakufuata.
You can't be born again without knowing who's tracking you up.
Ngumu. Ili uokoke lazima umjue adui. Adui wako sio adui wangu.
Your enemy is not my enemy.
Anayenitafuta mimi kwenye hii dunia hakutafuti wewe.
The one who's looking for me in this
Ndio.
Ila wote tunatafutwa.
world is not looking for you. But
Mhm.
Ila anayenitafuta mimi si anayenitafuta, anayekutafuta wewe.
we are all looking for you. But the one who's hunting is not the one who's trying to hunt you.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah.
Thank you Jesus for your grace.
Asante Bwana kwa neema yako.
Mke wako yuko wapi?
Where's your wife?
Mke wangu.
Eh?
Mke wangu. Tuko naye hapa tu.
Uko wapi?
Where is she?
Mke wake? Njoo.
The wife, please come forward.
Retibu sharadabozi.
Remember the Lord reveals so that he can reveal.
Rizora diazai.
It has been revealed that the source of his troubles.
Kalala shitibisa. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus. And that in his family there are enchantment bags that knew him from ever
Mke wako huyo? Ni mkeo?
Yes.
since he was in his mother's womb.
Ulimwoa kabisa.
You married her
Nimeoa.
Kwa mahari.
and you paid a dowry.
Ndio.
Nampenda yeye tu duniani, hakuna mwingine.
You love her alone in the world, no one else.
Ndio. Ila sijafanikiwa naye mtoto bado.
Ha?
Sijazaa naye bado.
Hujazaa naye?
Ndio.
Ha?
You don't have children
Na
Ndio tuna
together.
nikikwambia ni mke wa mtu.
What if I tell you she's someone else's wife?
Huyu ni mwanamke wa ngapi kwako?
ni wa pili.
Sio watatu.
Isn't she your third wife?
Yes.
Sio mke wa tatu huyu.
Isn't she your third wife?
Mke wangu wa kwanza alifariki.
Sio mke wa tatu huyu kwako.
Ni watatu.
Isn't she your third wife to you?
Ni watatu.
Ndio.
It's the third wife.
Hakuna amani pia katikati yenu kwa sababu mwanaume wake hayuko tayari.
There's no peace in your midst because her husband is not ready.
Yes. Kuna mtu anamuota huyu kwenye ndoto.
There's someone that she dreams of in the dreams.
Eh?
Naota tunalishwa.
Unanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sasa wewe mwenyewe unaniambia nikusaidie. Lakini bado unainamisha kichwa.
You're telling me to help you,
Unaogopa nini? Mpe Yesu makofi kama niko na wewe.
but you're also bowing your head down. Clap your hands for Jesus.
Hallelujah.
Mpe Yesu makofi.
Thank you, Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Acha kulala. Bro, mimi nataka nikwambie ukweli.
Kaka, I want to tell you the truth.
Moja ya kitu ambacho hakitakiwi ni wewe kuoa.
One amongst the things they don't want is for you to marry.
Sitaki kuoa.
Ni wewe kuoa hutakiwi.
It's for you to marry.
Unatakiwa ukae porini, ufungwe kaniki, uwape watu dawa.
You are supposed to stay in the forest, to be enclosed with the government, to give people medicines.
Hatakiwi kuwa na familia huyu, kwa sababu ndani ya hii mikoba pia kuna uchawi.
He's not supposed to have a family.
Prophet, naomba nisaidie.
Unanielewa vizuri?
Do you understand?
Ndio.
Eh? Una mtoto
Don't you have a child?
Naye
naye, lakini wewe umeshindwa kumpa mimba. Wewe unafikiri nini inaendelea?
But you have failed to make her conceive. What do you think is happening?
Sema Yesu nifungue.
Yesu nifungue.
Say, Jesus, deliver me.
Samahani, ninachoongea kama hakikufai niambie niache kuongea.
Uko sahihi, uko
I'm sorry if it's not worthy, just
Kwa sababu
sahihi.
tell me.
kwanza leo ndio umeng'ang'ana na mimi hapa.
Just
Mimi nilitaka tuachane, akaendelea kuniambia nisaidie. Mimi nilimwambia aende akaulizie kwao.
I told him to go and ask concerning his family.
Akaning'ang'aniza. Usije ukanichukia lakini.
Uko sahihi kila kitu.
Insisted, do not hate me.
Pe Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Glory to Jesus.
Yeah. Unajua moja ya kitu ambacho wakati mwingine inanipa shida, kuna masuala hayazungumziki hapa.
One amongst the things that troubles me, there are things that are not worthy to speak out in public.
Kuna masuala hayazungumziki hapa, lakini ukining'ang'aniza nasema
You can't speak out in public. But if you keep insisting,
Ndio.
huyu jamaa ana kifungo.
I'll speak out. He has a bondage.
Mbegu zake za kiume ziko kaburini huyu. Kwenye kaburi la babu yake atakiwi kuwa na maisha huyu.
His sperms are in the grave. He's not supposed to be having his own life here.
Sawa. Tusaidie.
Sasa hebu niambie, ni hela ipi itawasaidia hawa?
Now tell me, what kind of money will help these people?
Ni mganga yupi atawafungua?
Which witch doctor will help them?
Mzee, hata unywe madawa yote.
Even if you take all herbal medicines, I know everything.
Usiniangalie hivi. Mimi najua kila kitu, kila kona uliopita kwenye hii dunia kutafuta msaada najua.
Every corner that you've passed trying to seek for help, I know.
Prophet, naomba msaada wako. Ndio nimekuja hapa madhabahu yako ili nipate usaidizi.
Sema Yesu nikumbuke leo.
Say, Jesus, remember me.
Maisha yangu yabadilike. Pe Bwana Yesu makofi mazuri.
Let my life change. Clap your hands for Lord Jesus.
Hai. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
My friend, be serious.
Rafiki yangu, kuwa na umakini.
Hii ngoma iko nyumbani kwenu.
This fault is in your family.
Sawa eh?
Sawa.
Huyu utamchoka na hata mwingine utamchoka hivyo.
You'll get tired of her, and another one will get tired.
Mimi najua kinachoendelea katikati yenu kabisa.
I know what is happening in your midst.
Nisaidie Prophet.
Umeshampa mgongo.
You have already turned each other's backs on each other.
Wako hivyo.
They are just opposites.
Kila mtu sasa hivi anatafuta pa kutokea.
Everyone is looking for a way out.
Lakini kwa nini?
But why?
Kwa sababu amedhibitiwa
Because he is blocked
asiwe na matokeo chanya kwa huyu mwanamke.
to not have positive results on this wife.
Na yeye anachoka kwa sababu anachotarajia hapati.
He's tired because he's not getting that which he's expecting.
Kweli Prophet.
Umeona shetani anapofanya kazi?
You see how the devil operates?
Yaani kamfunga, lakini vile vile hata moyo
He has bound him, but even his heart,
kamblock.
he has blocked him.
Kwa hiyo ina maana akigeuka hivi atamwacha kwa sababu nilichotarajia kupata kwake, lakini sasa mwenye tatizo ni yeye.
Now that means when he turns his back, he will leave her because that which I expected from her, I won't. But he is the one who has a problem.
Huyu akipiga hatua atatoka, atazaa.
When she takes a step, she'll make it. She'll give birth.
Hebu sema miungu ya babu yangu ipigwe.
Say, the gods of my
Miungu ya babu yangu ipigwe.
Pe Yesu makofi mazuri.
grandfathers be stricken. Clap your hands for Jesus.
Huyu jamaa kumsaidia nitamsaidia.
I will help this gentleman, but with one instruction.
Lakini kwa sharti hili awe tayari.
He must be ready.
Huyu damu yake ni ya mikoba.
Him. His blood is of enchantment that
Lazima afanye maamuzi ambayo hata mtu yeyote hawezi kufanya hapa kanisani.
he must make a decision that no one in church will be able.
Tusaidie tu, mimi mwenyewe nina matatizo hapo makubwa.
Akiamua kubadilika atabadilishwa.
If he decides to change, he will be transformed.
Oh yes.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah.
Atafanyaje?
He will be
Atabadilishwa.
Na maisha yataenda kirahisi sana.
transformed, and life will be very easy.
Akigoma, bro, wewe hata nani aje kupiga ndumba utoboi.
If he rejects, Kaka, no matter who comes, you won't make it.
Anayeweza kukutetea ni simba anayeitwa Simba wa Yuda peke yake.
The one who can defend you is the Lion of Judah himself.
Yaani hiyo mimi sikuhubiri dini. Mimi nakueleza ukweli wa Mwenyezi Mungu.
I am not preaching religion.
Hakuna mganga wa kukusaidia wewe.
I'm telling you the truth of God. There's no witch doctor who can help you.
Nisaidie Prophet.
Sema kila pembe ya uganga ivunjwe
Kila pembe ya uganga
Say, every horn of witch doctor, let it be
katika jina la Yesu.
katika jina.
broken down in the name of Jesus.
Pe Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Lord Jesus.
Ndio maana vitu vingine vinahitaji kliniki cha wazazi. Sema amen.
That's why other things
Amen.
Kwa sababu vingine havizungumziki.
need a clinic.
Mtu mmoja amenifuata ofisini kwangu.
Others are not spoken of. Someone phoned me in my office and told me,
Akaniambia, mtumishi, jana Ijumaa na mimi nilikuwepo kwenye ibada ya kinabii ila hujaniona.
you know, on Friday,
Nikamwambia nimekuona lakini havisemeki.
I was there, but you did not speak to me.
Ndio.
I told them, I saw you, but it's not spoken for.
Jamani, waelezeni watu watumishi, waambieni kuna vitu havisemeki hapa.
Tell people there are things that we cannot speak in public.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Clap hands for Jesus.
Hallelujah.
Kuna vitu
There are things that we
Havisemeki.
havisemeki hapa.
cannot speak in public. Watch your screens.
Come out!
As you see deliverance taking place.
Come out!
Deliverance.
The name of Jesus Christ.
From all the blood systems that carry enchantment bags, it has been revealed that everything was found in the grave of his grandfather.
Namba damu ya ushirika.
They wanted him to be a witch doctor.
Wastahili ibada ya moyo wangu, wastahili.
Now him and his family are receiving deliverance by the hand of the anointed one.
Mama, mwambie hivi, anywe zote tatu hii.
Mama, tell him to drink all three, all right?
Sawa? Alafu akimaliza mwambie nenda kakae kikao na baba
Thereafter,
Ndio.
tell him to go have a meeting with the servant of God.
au na mtumishi wa Mungu.
Makofi kwa Yesu. Hallelujah.
Sawa eh?
All right?
Ndio mambo yataenda.
That's when
Ndio.
Ndio umeme itarudi.
things will move forward.
Be Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.